Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 21 Mei 2023 limekuwa likifanya hija ya kitume ad limina inayofanyika kila baada ya miaka mitano hapa mjini Vatikani. Hija hii ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ilikuwa na lengo pamoja na mambo mengine kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco pamoja na kutoa taarifa ya maandishi kwa Baraza la Kipapa la Maaskofu kuhusu mwenendo mzima wa maisha na utume wa kanisa katika jimbo husika. Imekuwa pia ni fursa ya kujadiliana na wakuu wa mabaraza ya kipapa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo Yesu kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Kwa hakika umekuwa ni muda mwafaka wa sala na tafakari ya kina kuhusu maisha na utume wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 19 Mei 2023 amekutana na kuzungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Katika mahojiano maalum na Redio Vatikani, Askofu Flavian Matindi Kasala, makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na haya ya kusema.
Hapo tarehe 19 tulikutana na Baba Mtakatifu Francisco. Kwa kweli alipokea kwa upendo mkubwa, tukiwa baraza zima la maaskofu Katoliki. Katika hali hiyo ya synodality, kwa kweli alitueleza rasmi kwamba mazungumzo yetu na yeye yachukue hali hiyo ya synodality. Kwa hiyo tulikaa kama familia, kama jumuiya ya wachungaji wakubwa, kwa lugha ya kawaida mnasema jumuiya ya mitume, na tuliweza basi kujadiliana kama mitume walivyoongea katika sura ile ya 15 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Aliruhusu tuweke mbele yake zile ambazo ni changamoto zetu, faida zetu ambazo tunazipata katika utume, lakini vile vile mapendekezo yetu kuelekeana na kanisa. Katika yale ambayo tulimshirikisha Baba Mtakatifu ni pamoja na sifa kubwa ya ukuaji wa kanisa katika nchi yetu ya Tanzania, na ambayo inajionyesha sasa hivi kwa sehemu kubwa sana katika kukua kwa miito ya upadri. Kweli kwamba kanisa la Tanzania limekuwa na ukuaji mkubwa wa vijana ambao wanaitikia miito ya upadri, pamoja na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo, lakini sehemu kubwa ni hilo kwamba tunaonja mwitikio mkubwa na matumaini makubwa, kwa sababu ni kanisa ambalo katika makuzi yake linaonyesha hitaji kubwa la kuwa na wachungaji. Na hivi kumbe sala zetu na maombi ambayo Kristo anatuambia muombeni ninyi wenyewe Bwana wa mavuno, tunaonja kama baraza kwamba sala hizo zinapokelewa. Baada ya hapo, Baba Mtakatifu basi aliruhusu sisi wenyewe tuweze kumshirikisha faida, changamoto na matarajio ya kanisa letu la Tanzania, lakini kama sehemu ya kanisa la ulimwengu. Tulimshirikisha yale ambayo ni furaha yetu, mafanikio, likiwemo hilo kubwa la mafanikio ya ongezeko la miito, lakini vile vile katika majimbo yetu kama ambavyo yanajionyesha, kuna hiyo tunu kubwa ya kukua vile vile kwa ongezeko la waamini katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Pamoja na makuzi hayo yanahitaji vile vile wachungaji. Tunamshukuru Mungu kwamba tulimshirikisha Baba Mtakatifu makuzi ya miito hasa ya upadri, lakini kuna makuzi ya miito ya utawa vile vile wa kike na wa kiume katika nchi, kutokana na kuongezeka vile vile kwa mashirika, na mashirika mengi yanapata hadhi mbalimbali hasa ile ya kipapa. Kwa hiyo tulimshukuru Baba Mtakatifu kwa hilo. Sambamba na hilo, tulionyesha jinsi ambavyo kanisa la Tanzania limeendelea kushiriki katika mchakato huu ambao Baba Mtakatifu ameuanzisha wa kanisa la kisinodi, na kuonyesha faida yake kwa kweli kwamba katika kuwasikiliza wanakanisa tumepata mengi ambayo ni uvuvio kwa kweli kwa kanisa, yakitoka kwa wenyewe ambao ni waumini kwa kweli, ambao ndilo kundi kubwa na kwa kweli ndio wanakanisa. Sisi ni watumishi, na Yesu anatuambia wala tusio na faida, lakini waamini na jumuiya ya waamini ndio hawa ambao ni wanakanisa. Kumbe synodality imeweza kutoa nafasi hiyo ya kuwasikiliza matamanio yao, matarajio yao, malengo yao, na haya yamejifunua kweli, pamoja na yale malengo yaliyoko mbele ya kuelekea sasa mkutano wa kiulimwengu wa synodality. Yako yaliyojifunua ambayo tunaonja kwamba hatuhitaji kwenda kwenye kanisa la ulimwengu, tunaweza kuyafanyia kazi katika ngazi yetu na tukayajibu katika ngazi yetu. Kumbe tunashukuru na tulimshukuru wazi Baba Mtakatifu kwa kuanzisha mchakato huo. Sambamba na hayo basi, tulimshirikisha utendaji wetu na mafanikio yetu katika utendaji. Tulimshirikisha vile vile changamoto ambazo tunamshukuru kweli Baba Mtakatifu alizijibu katika mazingira yetu tuliyomuonyesha, si tu yale mapokezi ya jumla ya kikanisa, Lakini kwa kweli alishuka na kushuka mpaka kuingia Tanzania na kuonyesha jinsi anavyoelewa nchi yetu na changamoto na matumaini ya kanisa zima hata la ulimwengu katika yale ambayo faida tulizonazo Tanzania. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni kati ya ambayo yalijiri katika mahusiano yetu na Baba Mtakatifu. Kati ya kubwa ambalo tuliona ni ule uhuru ambao alituachia. Tuliongea mpaka mwenyewe akatuuliza kwamba mmemaliza. Kwa kweli ilifikia mahali tukamwambia Baba, nadhani haya yametosha. Na kwa kweli tuliwakilisha yote ambayo tulitaka au tuliomba na tulitamani ye mwenyewe ajibu kama harifa wa Petro kwa ajili ya kanisa la Tanzania ambalo ni sehemu ya kanisa la ulimwengu.
Na yeye ni yepi ambayo amewashirikisha kwa uchache?
Kati ya mambo yalioshirikisha ni mwendelezo wa sinodality na kutuonyesha kwamba ni kitu ambacho amekianzisha ambacho si kwamba ni azimio tu linafika mahali basi tunalimaliza, lakini sinodality ni kutafakari kanisa katika nyakati zilizopo na zijazo, na hasa kutumia nyakati zilizopo kuelekea katika kanisa lijazo. Kwa hiyo wazo kubwa ambalo Baba Mtakatifu atuonyesha ni kwamba tusije tukaifanya sinodality kama ni upelelezi, uchunguzi fulani ambao unafikia kuona basi unafikia mwisho tunakuwa na hukumu. Hapana, ni maendeleo endelevu ya kanisa. Na ndugu zangu, mkirudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mnalionja hilo. Kanisa la mwanzo kabisa lilipata changamoto, hawa wawe Wakristo, hawa waingie Uyahudi kwanza Wakristo. Mitume wakapitisha sera ambazo mpaka leo zinatuongoza. Kwa hiyo ndio mtazamo wa Baba Mtakatifu kwamba tuliangalie kanisa katika nyakati tulizo nazo, changamoto tulizo nazo, mafanikio tulio nayo, matarajio yaliyopo, lakini tuyasukume yote kwenda kwa wakati ujao wa kulijenga kanisa ambalo linajibu mahitaji ya wanaoitwa na Yesu, ikiwemo kuwasikiliza wote, hata wale ambao pengine jamii inaona hawa hawafai kwa kanisa. Hapana, wanapaswa kusikilizwa, na katika kuwasikiliza pengine tukapata njia ya kuwasaidia, kama ni mahangaiko wakatoka kwenye mahangaiko yao, kama ni faida fulani kwa kanisa wakadumisha faida hiyo. Kwa hiyo ni kitendo kinachogusa kanisa kwa ujumla, miito yote mitakatifu, maisha ya mapadri, ya maaskofu, ya watawa, ya watu wa ndoa, ya vijana, ya watoto, ambayo kwa kweli ukiangalia kwa undani ni kwamba ni wakati ujao wa kanisa, sio ujao kwamba tunaangalia miaka 10 ijayo hivi, kesho tunamkaje, kesho kutwa kanisa linakwenda wapi? Hayo yote ni kati ambayo aliyasisitiza Baba Mtakatifu.
Kingine cha ziada?
Kile cha ziada ni hilo, kuendelea kuomba waamini wetu waelewe hile ambalo Baba Mtakatifu amelianzisha, tusidhani ni lake, ni letu. Baba Mtakatifu ametuanzishia kitu ambacho pawe na mazungumzano na masikilizano, kuanzia katika familia. Kuna baba, mama na watoto. Ni ajabu kudhani watoto wanaweza kufikia umri wa baba na mama. Wamezaliwa na baba na mama. Muda fulani baba na mama wana wajibu wa kuwasikiliza watoto, watoto wakasikiliza baba na mama. Hiyo ndio sinodality. Tukienda katika kanisa, tunayo misingi yetu. Kuna waklero, kuna watu wenye watawa na maisha ya wakfu, kuna waumini walei. Hawa wajenge hali hiyo, si kwamba kumwona mmoja ni mkubwa juu ya mwingine. Hapana, ni familia ambayo kila mmoja ana mchango wake. Watu wa ndoa waelewe kwamba wao si mapadri, yako yatakayotoka kwa wakleri. Watoto waelewe kwamba wao si wazazi, watayapata kwa wazazi. Wakleri wajue kwamba wao si watu wa ndoa, watayapata kwa watu wa ndoa. Na tukienda hapo tukashirikishana utajiri huu wa kanisa, ambao ni kazi ya Roho Mtakatifu, kanisa litajibu mahangaiko. Mahangaiko yapo, si nyakati zetu, yamekuwepo tangu mwanzo wa kanisa, likayajibu hayo yote kwa pamoja. Kwa hiyo ni nyakati kwanza kabisa ni kusikilizana. Msikilize, hata kama mtu unaweza ukadhani kwa wakati anaongea upuuzi, sali, omba mwangaza wa Roho Mtakatifu. Ule unaodhani kwamba ni upuuzi, inawezekana ndio busara ya kesho ya kimungu. Kwa hiyo ni hilo. Inawezekana akaongea padri ukasema wewe maisha haya ya ndoa wewe hata huyafahamu. Msikilize. Inawezekana kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Inawezekana watu wa familia wakaongea kwa mapadri, wasikilize, kwa sababu hata mapadri tumetoka katika familia hizo hizo. Na watoto vile vile, vijana na watoto wasikilizwe. Kumbe likawa kanisa kwanza La kusikiliza sauti ambayo ni uvuvio wa Roho Mtakatifu na kumuomba Roho Mtakatifu mwenyewe tena aongoze kufikia maamuzi. Yesu anatuambia nitawapa msaidizi, atawakumbusha yale niliyokushawafundisha na yale ambayo mkuelewa kwa sababu ya vikwazo vyenu, umri, uwezo wa kuelewa kimaarifa na mengine yote ya kielimu. Roho Mtakatifu hayo yuko juu ya hayo yote. Kwa hiyo ni kusikiliza na kutoa muda wa kupumua, na baadaye tena Roho Mtakatifu atupe majibu. Hii ndio sinodality.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Askofu Flavian Matindi Kassala, makamu wa rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kutoka studio za Redio Vatikani kukunogeshea mkutano kati ya Baba Mtakatifu Francisco na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mwenyezi Mungu twakushukuru wanao Tanzania, baraka ya mshikamano na amani ya Tanzania, bandari ya salama Tanzania.